Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Mtoro Online TV. Leo tumekuja kumtembelea mtu maarufu mkongwe, muhadhiri ambaye anafahamika ndani ya Tanzania, Mbagala Kichemchem. Leo ndo tumefika nyumbani kwake. Nisiongee mengi, naomba tuingie ndani tuweze kumfahamu ni nani na ana historia gani nyuma yake. Karibuni Mtoro Online TV.
Hii ni Mtoro TV.
Naam, kama nilivyowajuza tuko Mbagala Kichemchem katika nyumba ya mtu mmoja maarufu sana ndani ya Tanzania, na leo tumebahatika kuweza kufika hapa kwake. Naomba nimkaribishe kwenu aweze kuwasalimia na tuambie anaitwa nani. Asalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina mimi naitwa ALHAJJ DR. SULLE, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu na ni mmiliki wa kliniki za Sulle Natural Medicine Clinic na ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation ambayo inamiliki vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center vinavyopatikana Dar es Salaam, Dodoma, Tabora na Kahama, Tanzania. Lakini pia tunamiliki kliniki za Sulle Natural Medicine, kliniki ambazo zinajishughulisha na huduma za matibabu ya tiba asilia na tiba mubadala na tiba za kisuna. Naam.
Okay. Kwa ambao mlikuwa mkimfahamu, huyo ndo Dr. SULLE na tayari amekwishajitambulisha kwenu, anamiliki nini, anafanya nini na harakati zake ni zipi. Lakini Dr. SULLE, pamoja na kuwa unatufanyia yote hayo na ulikuwa katika mambo ya mihadhara, kidogo nataka nifahamu kuhusu muhadhara. Ukisema mihadhara ni mtoa dawa tu ambaye unatembea misikitini, unakusanya watu, unazungumzia dini ya Kiislamu, au ukizungumza mihadhara unakuwa na ile debate ya watu, yani dini tofauti. Ni mihadhara gani ambayo wewe huwa umejikita kati?
Mimi na hudumu mihadhara ya namna zote mbili. Historia yangu huko nyuma nilianza na mihadhara ya comparative, mihadhara ya majadiliano, na fani yangu ya kwanza kiasili katika kazi ya dini ni fani ya historia, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wanahistoria wachache katika nchi yetu ya Tanzania waliopo sasa.
Okay.
Kama utaangalia katika wanahistoria wa Kongo waliopo Tanzania sasa, niko mimi, Shekhe Yusufu Omari pamoja na Shekhe Makwangu, Ramadhani Makwangu.
Jina lako na elimu.
Kwa hiyo mimi ni mwanahistoria wa dini na nilipata fursa ya kusoma historia za dini 100 kati ya dini 10,000 zilizopo duniani. Kwa hiyo na elimu hiyo ya kitheolojia ambayo na uwezo wa kuzitafsiri, kuzieleza, kuzielezea historia za dini mbalimbali duniani.
Wow.
Lakini pia naam,
Kiukweli Dr. SULLE, subiri kabla hujaendelea, kwanza umenishtua kidogo. Dini duniani ziko 1000, leo 10,000 ndio kwanza nasikia leo.
10,000 ndio.
Na kati ya hizo dini wewe unasema umezisomea historia ya dini 100.
Ndio ujue sasa. Nimesoma historia ya dini 100. Ndio.
Kwanza ni kucongratulate, ni kupongeze kwa kweli.
Amina, asante, shukrani. Asante, shukrani.
Lakini hapa dini maarufu ni ya Kikristo na Kiislamu, ambaye Wakristo wanatumia Biblia, Injili, na Waislamu tunatumia Quran.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Mimi napenda nizungumzie hapo. Watu unajua kuna itikadi au mentality ile watu wanakuwa wanasema mimi ni Muislamu, kwa hiyo yani why Biblia, why Injili? Wakati mimi ni Muislamu nitafocus katika Quran na ni Quran tu. Yani kwa nini nisome Biblia au nitake kuijua Biblia, what for? Wewe unawaambia nini watu kama hawa?
Kabla sijatoa maelezo ya nini naweza kuwaambia watu hao, labda kwanza niseme kitaalamu.
Okay, karibu.
Biblia na Qur'ani ni vitabu vinavyotumika na waumini wa imani kuu mbili kama ulivyosema, ambazo ni maarufu sana East Africa, ambayo ni Ukristo anatumia Biblia na Uislamu anatumia Qur'ani.
Quran.
Lakini Waislamu wanatakiwa kuamini baadhi ya vitabu vilivyomo ndani ya Biblia, kwa sababu Biblia ni neno la Kiswahili linalotokana na neno la Kiingereza linalofahamika kama Bible.
Biblia ya Quran.
Ni neno lililotafsiriwa kutoka katika lugha ya Kigiriki Biblos. Kwa hiyo asili ya neno Biblia ni neno la Kigiriki linaloitwa Biblos, ambayo Biblos tafsiri yake ni mkusanyiko wa vitabu vingi vilivyo katika jalada moja au katika kitabu kimoja, yani vitabu vingi vilivyokusanywa katika kitabu kimoja au jalada moja.
Biblos. Moja.
Sasa ndani ya Biblia kuna mabaki ya Torati, kuna mabaki ya Injili na kuna mabaki ya Zaburi ambayo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amemuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitambue, aifahamu na akubali kwamba Torati ni maneno ya Mungu, Injili ni maneno ya Mungu na Zaburi ni maneno ya Mungu, kwa sababu Torati alishushiwa Musa, Injili alishushiwa Isa au Yesu, na Zaburi alishushiwa Daudi.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Mungu.
Kwa hiyo Waislamu wanaiamini sehemu ya maneno ndani ya Biblia, lakini Wakristo hawaamini Qur'ani kabisa kwa sababu ya mfumo wa imani yao.
Ndio. Quran yao.
Kwa hiyo Muislamu, nikizungumza na Muislamu lazima nimuhusie kuisoma Biblia kwa sababu ndani yake kuna baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye anapaswa kuyafanya kama sehemu ya reference ili kuweza kuthibitisha ukweli wa kitabu cha Qur'ani.
Biblia. Qurani.
Lakini kwa Wakristo na wasihi pia waisome Qur'ani kwa sababu itawasaidia kuyaona yale ambayo yamo ndani ya Biblia, baadhi yake watayaona ndani ya Qur'ani.
Yamo Qurani ya Qurani.
Hii inaweza kuwapa nafasi ya kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na Muhammad kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, naam.
Wewe ni mhadhiri mkongwe na unafahamika sehemu nyingi, lakini hapa Dar es Salaam ulipotea kidogo. Unaweza ukatuambia labda wapi umerudi na nguvu mpya, lakini tunaweza tukajua wapi ulikuwa au ni harakati gani ambazo ulikuwa unazifanya outside Dar es Salaam?
Ni kweli nimetembea kitambo kirefu kidogo nje ya Dar es Salaam. Niliondoka tarehe 30 na nafikiri niliondoka kwenye tarehe 27, 28 ya mwezi wa pili mwaka 2021, na nilikuwa safarini mpaka tarehe 14 mwezi wa 12 2022. Kwa hiyo utaona hapo ni kipande cha takriban mwaka mmoja na miezi kama 9 hivi nilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na nilifanya ziara katika mikoa kadhaa. Nilifanya ziara katika mkoa wa Dodoma katika baadhi ya wilaya, nilifanya ziara katika mkoa wa Mwanza na baadhi ya wilaya zake. Mfano Dodoma nilifanya Dodoma mjini na nilifanya Kondoa. Hapa nilienda kufanya pia ziara, na moja sababu ilinipelekea kwenda kufanya ziara Kondoa, nilikwenda kufanya ziara kuangalia historia ya Uislamu Tanganyika, kwa sababu pale katika mji wa Kondoa kuna mfalme ambaye mtemi alikuwa Muislamu ambaye aliishi muda mrefu sana, na ni miongoni mwa katika wale wafalme wa mwanzo au wale watawala wa mwanzo ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mbano Ali, Mbano Songea, Kinjeketile Ngwale, mzee nani hapa Iringa, Chifu Mkwawa na wengine.
Ndio.
Sasa kule Dodoma katika wilaya ya Kondoa nako kulikuwa na mtu wa hivyo ambaye historia yake ni ndefu sana, tunaweza kuieleza wakati mwingine.
Mwingine sawa sawa.
Lakini pia niliweza kutembelea mkoa wa Mwanza ambako nilitembelea wilaya ya Sengerema, Mwanza mjini pia, Misungwi, Lamadi kule. Lakini pia niliweza kutembelea mkoa wa Tabora ambako nilikwenda katika wilaya za Uyui, wilaya ya Urambo, wilaya ya Kaliua, wilaya ya Tabora mjini yenyewe. Lakini pia niliweza kutembelea mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika na katika wilaya ya Mpanda. Lakini pia niliweza kutembelea mkoa wa Shinyanga katika wilaya za Kahama, wilaya ya Ushetu, Niliweza kutembelea katika maeneo hayo, lakini pia nimetembelea mkoa wa Geita, wilaya Geita yenyewe, Geita mjini, Katoro kule nimekwenda pia. Kwa hiyo nimetembea maeneo mengi na tumefanya mengi huko.
Okay.
Ndio.
Lakini katika kutembelea huko ndo ulikuwa unazidi kupata historia. Hebu nipe history kidogo kuhusiana na mkoa wa Katavi, kwa sababu nasikia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni treasure katika mambo haya ya kale. Hebu niambie kule Katavi labda umeona nini katika mambo ya history na mambo ya kale huko, kuna vitu gani huko?
Mkoa wa Tanganyika una vitu viwili ambavyo ni historia tukufu kabisa ambazo zina mashiko kiimani, lakini pia ni tunu ya Tanzania na watu kutoka nchi mbalimbali wanaweza kwenda kujifunza pale.
Ndio.
Mkoa wa Katavi katika wilaya ya Tanganyika na wilaya ya Chemchem kuna vitu viwili vya historia sana. Katika wilaya ya Tanganyika kuna chemchemu ya maji ya mto Mapacha ambao unapatikana chini ya eneo la mlima, unashuka bondeni, na eneo lile kihistoria kuna maji ambayo yalikuwa yakitumika tangu miaka hiyo, watu walikuwa wakichota pale kwa kunywa, lakini mwanzoni hawakujua maajabu yaliyopo katika yale maji. Maajabu yaliyopo katika yale maji ni kwamba mtu anapokuwa anakunywa maji yale na akanuia ujauzito, basi katika wale wanaokunywa kuna possibility kubwa ya kupata watoto mapacha. Kwa hiyo ukaitwa mto Mapacha.
Mapacha. Hebu kwanza niweke sawa hapa kidogo, sorry. Mtu akienda pale akanuia, akanywa yale maji,
Ndio. Anazaa watoto mapacha.
anataka yeye, anataka nipate watoto mapacha.
Ndio.
Kupitia yale maji anapata watoto mapacha.
Anapata watoto mapacha.
Hii ni kweli?
Na sahihi kabisa, ni tukio la uhakika. Mimi nimefika pale, lakini tumekutana na watu ambao wanakuja kuchukua maji.
Ndio.
Sisi wenyewe pia tuliyachukua maji na tumeyafanyia mazoezi baada ya kuchukua maji, na watu wamekunywa yale maji, na sisi tumethibitisha watu wengi ambao wamepata watoto mapacha katika kipindi hiki.
Ndio. Pata kweli.
Lakini ule katika kata Tanzania mahala panaongoza kuwa na mapacha wengi zaidi katika kipindi kisichozidi miaka 7, kuna watu zaidi ya 62 ndani ya kata moja wamezaa mapacha.
We.
Hawa ni miongoni mwa watu ambao walikwenda kunywa maji katika mto Mapacha.
Maji mto Mapacha.
Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani maji haya yana historia. Lakini pia eneo lile lina historia ya kuwa na mimea ya asili yenye tiba ya magonjwa ya uzazi kwa upande wa wanawake.
Okay. Ndio.
Yaani hii pia imeendelea kunipa matumaini kuona makubwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu iko baadhi ya miti katika eneo la msitu ule unaozunguka katika ule mto. Ule ni mto, ni chemchem, yani chemchemu ya maji inatoka kutoka kwenye pango, alafu inatengeneza mto ambao unakwenda kuungana na mto mkubwa.
Chemchemi ya
Kwa hiyo eneo lile kuna miti mingi ambayo pia ina uwezo wa kutibu maradhi ya kina mama, hasa wale wanaosumbuliwa na shida za uzazi. Lakini pia kuna wilaya ya Tanganyika, amini wilaya ya Chemchemu. Katika mkoa wa Katavi kuna wilaya ya Chemchemu ambako nako kuna chemchemu ya maji moto ambayo chemchemu yake ina maji ya moto mengi sana, na kama unaweza kuweka muhogo ama kiazi au hindi bichi, ndani ya dakika 20 unakula limeshaiva.
Okay. Vinaiva.
Haya ni maajabu ambayo yako katika mkoa wa Katavi, amini katika mkoa wa Katavi, katika wilaya ya Chemchemu na wilaya ya Tanganyika.
Chemchem. Wow.
Naam.
Haya, mpenzi mtazamaji, bado uko na Mtoro Online TV nyumbani kwa Dr. Sulle. Tuko leo hii. Dr. Sulle, nimesikia mambo, unajua mimi ni fan wako na kufuatilia sana. Na nilisikia katika matembezi tembezi yako mikoani huko kutafuta history, lakini pia kuna mambo ambayo wewe huwa unajitolea kuyafanya. For example kama mkoani wa Tabora, I think kama sitokosea, au ulikuwa unadarsisha kina mama, yani ulifika ukaona pale kidogo elimu ililega, ukajitolea kusomesha kina mama na ukawa unasomesha kuanzia asubuhi mpaka saa 10 za jioni au saa 11. Lakini pia ulikuwa una provide chakula kwa ajili yao, walikuwa wanakula, unawalisha na wanasoma. Sasa swali langu ni kwamba kusomesha sio kazi ngumu sana kwa mtu ambaye ana elimu, anaweza akafika sehemu akasomesha, lakini ile kujitolea, unajua Maustazi wengi au watu wengi wenye kazi hizi za dini unajikuta wanakwama sana katika hilo, yani kuprovide ile kuweza kumsomesha wanafunzi wako, alafu wewe ndo ukatoa na sio wao labda kutoa, au labda kwa kuna michango ya kukuwezesha wewe kufanya hivyo.
Naam.
Yani how come uliweza kumanage hiyo hali?
Kwanza hilo hatukulifanya Tabora peke yake. Hilo tumelifanya pia Kahama.
Okay.
Kituo chetu cha Kahama tumefanya hivyo, lakini Tabora pia tumefanya hivyo. Kwanza, kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu darasa zetu huwa zinachukua muda.
Okay.
Mara nyingi darasa zetu zinaanza asubuhi mpaka saa 9 au zinaweza kuanza baada ya sala ya dhuhuri mpaka saa 12. Kwa Tabora tulikuwa tunafanya baada ya sala ya dhuhuri mpaka saa 12, na kwa kule Kahama tulikuwa tunafanya asubuhi saa 4 mpaka saa 9.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tunakaa na watu ambao pia wanahitaji chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama taasisi, moja ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunamfanya yule anayesikiliza mawaidha ujumbe wetu anakuwa na utulivu wa akili. Na mtu hawezi kuwa na utulivu wa akili kama ana njaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuandae chakula. Kwa hiyo moja ya vitu vinatuwezesha kufanya hivyo, sisi tunatoa huduma za matibabu. Nimesema tunamiliki kliniki ambazo zinatoa huduma za matibabu na watu wanachangia kiasi kidogo ili kuweza kupata hizo tiba.
Yeah. Kupata tiba.
Sasa zile returns za uchumi ambazo tunazipata, sehemu ya fedha zile tunatoa misaada kwa jamii. Kwa hiyo ziko tunazopeleka kwa mayatima, kwa sababu pia tumeshatembea kwa mayatima na tunapeleka misaada kwa mayatima.
Sawa sawa.
Tunaweza kupeleka misaada kwa watu wasiojiweza.
Ndio.
Kwa mfano mwezi wa Ramadhani 2021 tuligawa kwa zaidi ya kaya 20 na kidogo vyakula.
Ndio. Mashallah.
Lakini pia pale Kahama tuliweza kupeleka vyakula vituo vya watoto yatima zaidi ya mara moja. Kuna kinachohudumiwa na serikali na kuna ambacho hakihudumiwi na serikali.
Serikali.
Tumepeleka vyakula pale. Lakini pia tumekuwa tukiweka mihadhara mikubwa ambayo tunawaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na tunawaalika na tunawapa chakula cha mchana bure bila kujali idadi yao. Hata kama wanakuja 2000 wote wanakula chakula cha mchana pale, wanapata ujumbe. Kwa hiyo nini kinatufanya tufanikiwe? Kwanza ni michango ya Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ambao wana mapenzi wanayosaidia harakati zetu za dini kama kituo. Lakini mbili, ile income inayopatikana kutokana na huduma za matibabu tunazozitoa kwa jamii, kiasi kidogo pia tunakipeleka kwenda kuisaidia jamii.
Jamii.
Naam.
Okay, labda unawa encourage nini mashehe kama wewe? Kwa sababu wako mashehe wengine, sorry to say this, samahani, yani nasema hivi, lakini wako mashehe ambao wao wamejikita tu labda katika utoaji wa mawaidha na yani unajikuta wako tu katika mawaidha na mambo, kusema kama ni imamu au vipi, anaenda tu msikitini, anaswali, anatoa mawaidha, anarudi nyumbani. Wewe kama wewe, ikiwa umetoka una clinics zako, unawa advise nini au unawa encourage nini waweze kufanya au waweze kufika hapo ulipofika wewe?
Kwanza niseme hakuna kazi ngumu kama kutangaza dini. Na hakuna kazi ambayo huaminiki haraka kama kutangaza dini. Kwa sababu waumini wanaamini kwamba maisha ya watangaza dini yanaendeshwa na sadaka zao. Kwa unapokwenda kufanya mikutano mahali, iwe msikitini, iwe kwenye mihadhara ya nje, maulidi na kadhalika, alafu baada ya mawaidha yako ukaanza kuchangisha, yani watu wanaona kwamba target ya mawaidha yako ilikuwa pesa yao, jambo ambalo linafanya wanaondoka makundi mawili.
Ilikuwa pesa yao.
Kuna wanaondoka na ujumbe wakaufanyie kazi, na kuna wanaosema matapeli kazi yao kuchangisha.
Changisha ya
Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kuepukana na michango. Tunajitahidi sana kuepukana michango.
kuepuka michango.
Wakati mwingine ni bora kumtafuta mtu mmoja mmoja ambaye anauelewa akasaidia mkafanya jambo, kuliko kusimama msikitini kwenda kumuomba mchango ambaye hajui kesho yake itakuwaje, hajui usiku atakula nini. Kwa hiyo nacho advice kwa mashehe, mi sio shehe, kwa mashehe wajitahidi sana kutengeneza vyanzo vya uchumi ili kuhakikisha kwamba wanatangaza dini wakiwa hawana madoa ya ukusanyaji wa fedha ambazo mara nyingi wanataka kuzitumia kwa njia sahihi, Lakini wanaokusanya, yani wale wanaotoa fedha kwa ajili ya kuendesha hayo mambo, baadhi yao hutengeneza dhana mbaya na kuwachafua baadhi ya watu.
Yeah.
Na pengine hii ndio inasababisha taasisi nyingi, misikiti mingi, vituo vingi vya dini vina stuck, vinashindwa kwenda mbali kwa sababu inafika mahali wanakosa watu wa kuwasaidia. Na still lazima tukubali kwamba mihadhara sasa nguvu yake imekuwa tofauti. Mimi nimefanya mihadhara tangu miaka ya 89 mwishoni mpaka 90, lakini huwezi kufananisha na sasa. Sasa hivi unaweza kusimama msikitini au kwenye muhadhara ukachangisha pesa ikawa shida. Lakini zamani ilikuwa ukisimama wenyewe ndio analeta bila wewe kusema unataka pesa. Lakini sasa hivi mpaka useme na aya na hadithi watie watu motoni ndio anachangisha. Kwa hiyo kuna shida kidogo, tujitahidi sana kufanya vyanzo vya kiuchumi ili kuendesha kazi ya dini, na ndivyo hasa inavyotakiwa, kwa sababu kuomba ni udhalili.
Kweli.
Kuomba ni udhalili. Naam.
Sasa hizi clinics zako ni clinics za matibabu, ni tiba za aina yoyote? Ni yani maradhi ya aina yoyote?
Hapana, maradhi, naam.
Ya, ni maradhi ya aina yoyote.
Maradhi tunatibu magonjwa yote ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia, isipokuwa treatment tunatumia herbal, zile natural medicine, huduma za tiba za asili, kwa sababu sisi tunaamini sana kwenye vitu vya asili. Sisi tunaamini mwanadamu ni natural bodies, vyakula vyake ni natural foods na tiba yake ni natural medicine.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, mimi naona wakati tayari umekwishaondoka, labda ungetu direct ama ungetuelewesha, ungetufahamisha hizi Dr. Sulle Herbal Clinics ziko maeneo gani, na kama mtazamaji wetu anataka akufikie, anakufikia kwa njia ipi?
Kliniki nimesema hapo mwanzo, tuna kliniki Dar es Salaam, tuna kliniki Tabora, tuna kliniki Dodoma, tuna kliniki Kahama. Kwa hiyo tuna kliniki maeneo manne.
Okay. Sawa sawa.
Dar es Salaam kwa sasa tunapatikana Mbagala Zakhem, tuna kliniki, tuna tawi letu pale, lakini tuko mbioni kwenda kuzindua makao makuu ya Sulle Natural Medicine Clinic ambayo itapatikana mtaa wa Shelf Shamba Ilala Bungoni.
Okay.
Nadhani kama sio mwanzoni mwa mwezi wa tatu basi itakuwa mwishoni mwa mwezi wa tatu, kwa sababu tuko kwenye ukarabati wa jengo, kila kitu kinakwenda sawa.
Mwishoni mwa mwezi wa tatu.
Lakini Dodoma pale tunapatikana maeneo ya barabara kuu ya Dodoma kuelekea Singida. Kahama tunapatikana maeneo ya mtaa wa Sango, barabara ya Kapaya, maeneo ya Nyasubi. Lakini kwa Tabora tunapatikana katika Madrasati Watania iliyopo mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli. Hayo ndiyo maeneo ambayo sisi tunatoa huduma na tunatibu kama nilivyosema magonjwa yote ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia, ili mradi mtu anaeleza shida yake au tunamfanyia vipimo vya kisasa, tunagundua tatizo, then tunampa treatment, na Mwenyezi Mungu akitia taufiki mgonjwa anapata shifa inshallah.
Biolojia. Anapona. Magonjwa ya kibiolojia meaning kama kifua, mguu kuumwa, hivyo sikio, yasiyokuwa ya kibiolojia.
Ndio.
Wako tunaofahamu, wako wengine wanajiuliza hayo ni magonjwa ya aina gani?
Magonjwa ya kibiolojia ni yale yote ambayo yanafanyiwa vipimo kupitia mashine za kisasa.
Okay.
Yaani magonjwa ambayo unaweza kupima kwa microscope, unaweza kupima kwa ultrasound, kwa x-ray, kwa echo, ECG na kadhalika. Haya ndiyo au reagents. Hapa nazungumzia typhoid, malaria, kifafa, pressure, sukari na magonjwa ya mfano wa hivyo.
Yani ambayo
Alafu kuna yale tunaita sio ya kibiolojia, yani magonjwa ambayo kitaalamu yanajulikana kama mukhalifati lilaada. Kuna lilaada na mukhalifati lilaada.
Khalifa lilada.
Magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia ni yale ambayo huwezi kuyafanyia vipimo, yani hakuna mashine ya kuyaona, mashaitani. Yani mtu anaweza kupagawa akapiga makelele, lakini hakuna mashine ya kumuona jini ndani ya mwili. Mtu anaweza tukapiga makelele. Uchawi, magonjwa haya huwezi kuyaona. Nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa. Yani mtu anafanya mambo hayaendi, anataka kuoa yupo kwanza, anatafuta mume, barua zinapachikana nyumbani, haolewi.
Hayaendi.
Anatafuta kazi, sababu za kukosa kazi hazijui. Haya ndiyo tunaita mukhalifati lilaada, magonjwa yasiyokuwa ya kibayolojia au hasadi, yani mtu kumuonea donge mtu kwa neema alionayo, ile neema ikaharibika, labda mtoto kamtazama kwa jicho baya, mtoto akaumwa, au akatazama gari yako ikapata ajali, au akatazama nyumba yako ikaungua moto, au akamkutazama we kwa uzuri wako ukapata ajali. Haya yanaitwa mukhalifati lilaada, magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia ambayo huwezi kuyapima kwenye vipimo vya kisasa, lakini yapo na watu yanawasumbua. Haya nayo tunashughulika nayo na tunashughulika kwa njia ambazo ni sahihi zisizokuwa na ushirikina. Manake tunaweza tukafanya visomo vya ruqya, tunaweza kutumia dawa, tunaweza kutumia nasaha, tunaweza kutumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba tatizo hili linakuondoka na unarudi katika hali yako ya kawaida.
Okay.
Naam.
Na maradhi haya yote yanatibika hapo kina katika hizo Dr. Sulle Clinic.
Biidhnillah, mtibabu ni Mwenyezi Mungu, sisi tunakuwa asbabi.
Mnakuwa wasimamizi yake.
Naam.
Basi neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Mtoro Online TV kabla hatujawaambia bye bye.
Neno langu kubwa la mwisho kwa watazamaji wetu, sisi tunatoa huduma za kimwili na huduma za kiroho. Kwa hiyo tunawaomba yeyote yule ambaye anataka kuungana na sisi kupushi huduma za kimwili kwa maana za kibiolojia na zile zisizo za kibiolojia, tunamkaribisha. Mtu ana maradhi, anahitaji matibabu, tunatoa huduma ndani ya nchi na nje ya nchi.
Ya nchi.
Na Islah Islamic Dua Center ambayo ni vituo vinavyomilikiwa na Islah Islamic Foundation na Sulle Natural Medicine Clinic ni vituo vya tiba vinatofautiana na vituo vingine kwa upande wa tiba. Kwa nini? Kwanza ndio vituo pekee vina baadhi ya dawa huwezi kupata katika kliniki na mtu wa tiba asili yeyote mahali popote katika nchi ya Tanzania. Nitatoa mfano mmoja. Tuna product inaitwa Multi-Cure. Ni product ambayo haiuzwi mahali popote Tanzania na nje ya Tanzania. Multi-Cure ni natural antibiotics ambayo ina uwezo wa kutibu zaidi ya maradhi 90, lakini inapatikana kwetu peke yake. Yaani huwezi kuipata mahali popote, duka lolote, mahali popote. Sio Tanzania, bara la Afrika. Yaani ukiipata popote, si tunakuzawadia $500. Yaani tunazalisha sisi tu. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuna vitu tofauti ukilinganisha na watu wengine. Tuna experience ya kutosha, tunafanya huduma vizuri na kupona ibakie kadari ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mfanyaji, lakini kwa upeo wetu na nafasi yetu tuna play part yetu ili kuhakikisha mtu anapata huduma ya kutosha. Lakini pia huduma ya kufanya kazi ya dawa, mikutano ya dini, kwenda kutangaza dini ya Kiislamu, kwenda kufanya mihadhara ya historia, mihadhara ya sayansi na Qur'ani, huo ni wajibu wetu. Kutoa misaada maeneo mbalimbali, tunafanya hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anawiwa moyo wake kusaidiana na sisi na kuhakikisha kwamba anatupa nguvu na anashiriki naye katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, milango iko wazi. Naam.
Okay. Asante sana Dr. Sulle, nami nitakuja kuungana nanyi huko. Naitwa Aisha Kibwana na kusihi usubscribe, ucomment na ulike Mtoro Online TV, kwani hakuna kama Mtoro Online TV. Nyuma ya kamera tunaye Jafari na Al-Akh Zubair. Mimi nakwambia bye bye.
Hii ni Mtoro TV.